Kila sekunde moja ina thamani kubwa zaidi katika maisha. Hakuna muda wa kupoteza. Chunga muda wako, thamini muda wako, jali muda wako, kwani ndio kitu bora katika maisha. Mimi ni Josephine Tito na hii ni Jilunge TV. Tunakutana hapa kila siku kupiga stories zinazotrend katika mitandao ya kijamii kitaifa, lakini pia kimataifa. Na siku leo tuko na story kubwa inayomhusu Harmonize. Harmonize bwana ameweza kuposti katika Insta story yake kwamba anaweza kulipisha kolabo milioni 100. Huenda Harmonize akaanza kulipisha kufanya kolabo kwa wasanii wenzie kiasi cha shilingi milioni 100 za Kitanzania, huku akiongeza na sharti lingine kuwa ili mfanye ngoma hiyo, ngoma lazima iwe kali. Harmonize bwana aliweza kuandika katika Insta story yake kwamba ili aweze kufanya ngoma na msanii lazima aweze kulipa shilingi milioni 100 za Kitanzania, lakini pia ngoma yenyewe pia iweze kuwa kali. Tukiachana na story hiyo, tuko na story ya pili inamhusu mtu mzima Harmonize. Tuko hapa bado kwa Harmonize. Harmonize bana, kikozi chake kimeweza kuingia kwenye trend ya muziki wa Afrika. Kila mmoja alikuwa na mtazamo wake wa tofauti kuhusiana na Harmonize kuweka tune ya kikohozi mwanzoni mwa ngoma ama kwenye verse ya ngoma. Wapo waliobeza, wapo waliosema kwamba kikohozi kile hakina idea nzuri katika ngoma za Harmonize. Afrika bwana imeonekana kuelekea alikoanza Harmonize baada ya mkali kutoka nchini Nigeria Kiss Daniel kudondosha dude la Kof lililoanza na kikohozi humo ndani na dude likaitika Afrika na dunia. Sasa dunia imeelewa the main item hitmaker DDG ambaye sasa inakimbiza breakfast ya moto kinoma. Ngoma hiyo ambayo humo ndani pia imeanza na kukohoa. Na alioanzisha kikohozi hichi ni msanii wa muziki kutoka nchini Tanzania Harmonize, japokuwa watu wengi walishindwa kukielewa kikohozi kile katika ngoma za Harmonize. Wengine walisema sio idea nzuri, lakini wengine waliweza kubeza kwa namna moja ama nyingine. Tukiachana na story hiyo, tuingie katika story ya pili bwana. Story ya pili bwana anakupeleka kule Unyamwezini. Tuko naye Rotimi. Rotimi ana mpango wa watoto wengi. Mwigizaji na mwanamuziki wa Marekani Rotimi ameweka wazi mpango wake wa kuwa na watoto wengi, akitoa pia sababu ya kutamani hivyo. Rotimi ambaye ni mchumba wa Vanessa Mdee, wana mtoto wa kiume mwenye umri wa mwaka mmoja na wanatarajia mtoto wao wa pili karibuni ambaye ni wa kike. Akizungumza kwenye video aliyoiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, amekiri kwamba kuwa mtoto wa pekee katika familia yao kulimfanya kutaka kuwa na watoto wengi, hivyo amebaini hataki mwanae awe peke yake. Kwa hivyo nataka mwanangu Seven awe na mtu ambaye anaweza kumtegemea, ambaye anamwangalia. Wajua watakuwa pale kwa ajili yake. Binti yangu akimwangalia upande wake wa kulia, anajua ana kaka mkubwa ambaye anapitia jambo lile lile katika umri huo. Rotimi aliongeza kuwa hakutaka kuwa na pengo la muda mrefu kupata watoto. Unajua, sikutaka lile pengo la miaka sita sita, miaka saba ambapo kimsingi ni watoto tu. Kwa hivyo nilitaka wawe karibu karibu sana, na Vanessa alielewa na yeye alitaka jambo hilo hilo. Huyo ni Rotimi aliweza kuposti video ambaye ameweza kuongelea kuhusiana na yeye ana mpango wa kuwa na watoto wengi kutokana na yeye aliweza kuzaliwa mtoto peke yake katika familia yake, lakini hakutamani kitu hicho kijirudie kwake. Alitamani kwamba mtoto wake wa kiume Seven aweze kupata mdogo wake wa kike ili akitazama pembeni anajua kwamba ana dada yake.
So I'm working out, right? And I'm just thinking, the number one question has been like, yo, why have kids back to back like that, right? And for me, I grew up an only child. So I want my son to have someone that he can count on, that he looks to his left, that he knows going to be there for him, that she looks to her right, and she knows she got an older brother that's going through the same thing at the same age. And I didn't want that 6-7 year gap where they're basically only children. So I wanted them to be very close in age. And V understood, and she wanted the same thing, and it felt like having that companion, it'll matter when they're 30, 34, 40, 50, 60. And plus, I ain't trying to have no more kids, man. Yeah. I ain't trying to be 40 with two, with 5. I'm cool.
Katika story nyingine ya pili, story ya pili bwana inamhusu Bozie. Bozie bwana ameweza kuposti katika Insta story yake ambapo aliweza kufanya mahojiano na kituo kikubwa cha TV huko nchini Marekani. Ameweza kuposti kwamba muziki wa Jay-Z umeisha.
Rapa Boosie akifanya interview na Valdi amesema muziki wa Jay-Z umekwisha wakati wake, lakini anatamba zaidi kwa biashara na pesa zake. Wakati wa Jay-Z umeisha kabisa, siku hizi sidhani kama bado mkali. Nikienda kwenye klabu za Atlanta 25 hadi 35 huwezi kusikia ngoma ya Jay-Z ikipigwa hata nasi itakavyopigwa kabisa, ila Jay-Z anaheshimika kwa sababu yeye ni bosi bilionea na ndio maana anapewa heshima mpaka leo hii. Boosie aliweza kusema katika interview aliweza kufanya na Valdi, amesema kwamba muziki wa Jay-Z kwa sasa umekwisha. Jay-Z anaheshimika, lakini pia wanamtambua kutokana na ubilionea ama pesa zake alizoweza kuzimiliki na biashara mbalimbali anazoweza kufanya, lakini katika wakati wake wa muziki kwa sasa umekwisha, aliweza kusema Boosie. Lakini nikukumbushe tu, hii ni Jilunge TV na mimi ni Josephine Tito na hii ni E-Junction ambayo inakuletea story mbalimbali zinazotrend katika mitandao ya kijamii, Instagram pamoja na Facebook, lakini pia Twitter.